بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Minhaju Talibin wa Umdatul Muftin للإمام النووي رحمه الله تعالى رحمة واسعة. Na kitabu hichi kinazingatiwa kwamba ni mukhtasar cha kitabu Al-Muharrar cha Al-Imam Rafi'i ambacho takriban kina juzuu kama 4. Kwa hiyo Al-Imam An-Nawawi amekifanyia ikhtisar, na katika ikhtisari yake kama mtakuwa mnakumbuka, anasema kwamba kwa kule alivyokuwa amekifanyia ikhtisari itakuwa kama ni shereh, lakini katika mweko wake na katika aina yake. Sasa sisi bado tunaendelea na darsa yetu ya kitabu hicho, na darsa iliyomalizika tulimaliza nguzo ya sita, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunaingia nguzo ya saba, asabiu ya saba, as-sujud, sijida. Wa aqalluhu, na uchache wake, mubasharatu ba'dhi jabhatihi, ni kugusana baadhi ya paji lake la uso, musallahu, na ile sehemu yake ya kusalia. Mubashara maana yake kugusana au kuchanganyika. Wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, na wala msichanganyike nao hao wake zenu na hali ya kuwa nyinyi mmekaa itikafu msikitini. Lakini mubasharatan vile vile papo hapo, jaa Muhammad mubasharatan, amekuja papo hapo, baadama ukhbira, baada ambapo ameshakuwa habari. Kwa hiyo pia inatumika katika lugha, inategemea na mweko wake. Waqalluhu mubasharatu baadhi jabahatihi musallahu, na uchache wake ni kuambatana au kugusana baadhi ya paji lake la uso, musallahu, na ule musalla wake, kwa maana hii sehemu yake ya kipaji cha uso. Na huu uso wote, uso ni huu wote, lakini si kwa maana wote tutagusa ardhini, bali ni baadhi tu. Ndio maana akatumia baadhi, kwa sababu hii sehemu yake hii ya kipaji chake au kikomo chake. Fa in sajada, basi ikiwa atasujudu ala muttasilun bihi, juu ya kile ambacho kilichokuwa kimeungana na yeye. Ala muttasilin bihi, kile ambacho kilichokuwa kimeungana na yeye. Labda kilemba chake amekivaa kilemba, akisha kilemba kikaanguka chini, akasujudu juu ya kilemba, sijui umefahamu? Au ameweka kashda lake akasujudia katika kashda lake, au mfano hayo. Jaza, itajuzu, illam yataharrak biharakatihi, ikiwa kwamba yani illam yataharrak, ikiwa kwamba hakijatikisika, biharakatihi, kwa ile harakati yake, maanake kile chenyewe kikatikisika, ikiwa maanake hakijatikisika hicho kilemba au chochote ambacho kinachotokana na yeye, ikawa hakikuwa ni chenye kutikisika. Wala yajibu, Wadhu yadaihi, wala si wajibu kuweka mkono wake, mikono yake, wa rukbataihi, na magoti yake, wa qadamaihi, na miguu yake, katika nini? Katika hicho ambacho kilichokuwa kimeungana na yeye. Sijumeelewa? Yani kilemba kimefanya nini? Kimeanguka, bahati nini kikawa kimeangukia upande wake mmoja, ile sehemu ambayo yeye anasujudia. Kwa hiyo akasujudu, yani kipaji cha uso kikagusa pale, na mtu anatakana asujudie viungo vyake vile, sijumefahamu, kiwemo mikono, magoti na miguu. Sasa mtu anakuja anasema, lakini itakuwa paji la uso tu, miguu haipo katika hicho kitu, na huyo ameambiwa asujudie viungo vyake vile vya kusujudia. Sasa ndo anakwambia wala yajibu wadhu yadaihi, si wajibu kuweka mikono yake katika hicho ambacho alichokuwa yeye amesujudia. Sijui umefahamu? Yani si wajibu. Yani wewe kama kilemba labda umesujudia au ile kashida lako ukasujudia. Baadhi ya wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiweka kilemba akisujudia. Jambo hilo lilizua mzozo Pemba huko. Wengine wanasema bida, wengine kadha. Sijui umefahamu? Mmoja ametoka amekwenda katika sehemu za watu wanasoma elimu, akamuona mmoja katika mashehe, siku nyingine huweka ile kashida yake akasujudu pale. Sijui umeelewa? Sasa na yeye ndo akawa anafanya ada kila siku yani. Kwa hiyo ikawa limezua mzozo. Sasa lakini masala ya kielimu, ikiwa watu wanasoma wanajua kwamba haya masala ya kielimu yapo, lakini si wajibu kuweka mikono yako magoti tena ukalazimisha lazima akae katika kile, sio wajibu. Ikiwa labda kimekuwa kipana kimetandaa pale, basi hapo itakuwa ndo vitaingia, lakini sio wajibu. Wakadamaihi, na miguu yake, fil adhhar, katika kauli ambayo iliyokuwa wazi zaidi. Qultu, anasema al-Imam Nawawi, al-adhhar wujubuhu, kauli iliyokuwa wazi zaidi ni wajibu wake. Kwa hiyo hapo al-Imam Nawawi ametofautiana na al-Imam Rafi'i, ametofautiana naye. Wallahu a'lam, na Allah ndiyo mwenye kujua zaidi, lakini sio wajibu, lakini sio wajibu. Wayajibu an yatma'inna, na ni wajibu kutulizana. Wayanala masjadahu, na kupata, yani kwa maana kupatisha masjadahu, ile sehemu ambayo anosujudia yeye, thiqala ra'sihi, ule uzito wa kichwa chake, kwa maana uzito wa kichwa chote uangukie pale sehemu anosujudia. Masjadahu bi maana anakusudia ismu li mahali sujud, manake ni sehemu ya pale mtu anaposujudia masjid, yani kwa maana masjadahu, yani ile sehemu ambayo anasujudia. Na huu umeitwa msikiti kwa sababu watu wanasujudu, sijui umefahamu. Na sisi Waswahili ndio tunaita msalani. Sisi Waswahili tunaita wapi? Msalani. Kiswahili fasaha, lakini sio Kiswahili kile ambacho nilichokuwa mmerithi, kwa sababu watu akikosea mtu akisha akawa hajapatikana mtu wa kukosoa akamrejesha mtu katika usawa, basi watu wote wanaibuka na kosa lile lile, kizazi na kizazi wanarithishana. Sisi tunasoma kwamba sala, Kiswahili fasaha ndo sala, umefahamu? Kwa maana hii tunusali. Huwezi ukasema hii tunusali kwa Kiswahili swala, itakuwa umezungumza Kiarabu, kwa sababu hiyo ni swadi, umezungumza Kiarabu. Kiswahili itakuwa ni sala, sala na mafunzo yake, si ndio unavyoandika? Kwa hiyo sehemu inatekelezwa sala itakuwa nini? Msalani. Sasa mtu akuaga ngwambia nenda msalani, muulize unataka kutekeleza sala gani? Umefahamu? Kwa hiyo manake hapa ndo ilikuwa itwe msalani hapa, lakini ndo anasema kwamba Kiswahili fasaha hicho cha kuzungumza yani msalani, manake unaficha ukali wa maneno. Ukali wa maneno ukisema chooni ndio ushaficha ukali wa maneno, kwa sababu kila neno ukiliona limewekwa manake ndio ushaficha ukali wa maneno. Chooni manake ndio ushaficha ukali wa maneno, manake asili yake ilikuwa itwe mavini na mikojoni, simefahamu? Lakini kwa kusema chooni ndio ushaficha ukali wa maneno. Sasa haya tulipokuwa kuna sehemu moja tulizungumza, mzee mmoja akasema ni kweli kabisa kwamba zamani wao walikuwa wana sehemu ya choo, kisha kuna chumba cha kubadilisha nguo. Kwa hiyo hichi chumba cha kubadilisha nguo, akisha mtu akaswali rakaa mbili baada ya kutia udhu, ndo alikuwa anaita msalani. Kwa hiyo sasa mtu kapeina aliwaga watu kuna kwenda chooni. Sasa mmoja baada ya kwenda kule msalani kule katika kile chumba akamkuta yuko kule.
Kurudi huku anauliza mtu fulani huko hapa, nimemwacha msalani. Sasa na huku kawaga watu wanaenda wapi chooni? Kwa watu wakachukua kwamba chooni ndo wapi? Msalani. Sijui umefahamu? Kwa hiyo ikawa imeselea chooni ndo msalani, chooni ndo msalani. Kumbe sio hivyo bali. Msalani maana yake ndo katika kile chumba ambacho wao walichokuwa wameweka special, mtu akishatia udhu anaingia kule abesha nguo zake, anaswali raka mbili kisha anaondoka zake. Ndio ilikuwa msalani. Lakini sasa yametokezea makosa hayo na watu wakachukua tena, mtu anasema kwamba unaficha ukali wa maneno. Nasallallahu alafia salam. Haya, hiyo ilikuwa ni jumla tu i'tiradhia. Anasema wa alla yahwiya li ghairihi, na wala asiporomoke li ghairihi, kwa ajili ya jambo jingine. Kwa maana wa alla yahwiya, asiporomoke kwenda katika sijida li ghairihi, kwa ajili ya jambo jingine, maana yake si kwa lengo la sijida. Falau sakata, lau kwamba atadondoka, liwajhi, kwa uso wake, maana yake kiuso uso, lau kwamba atadondoka kiuso uso, wajaba alaudu ila al-i'tidali, itamwajibikia mtu huyo arudi katika itidali. Manake nini? Huyu mtu alipotoka katika kisimamo alikwenda wapi? La, yani alipotoka katika kisimamo alikwenda katika rukuu. Sijui umefahamu? Yani alitoka katika kisimamo alikwenda katika rukuu. Kwa hiyo akaona kwamba haina haja ya kurudi wapi? Kwenye itidali, ende zake wapi? Moja kwa moja. Manake kiuso uso ndo akaenda pale pale, yani akaenda uso uso mpaka chini. Yani baada ya kutoka katika rukuu akasema ya nini? Shida yote ya nini yani? Rudi tena juu, akisha ndo ende chini. Kwa hiyo moja kwa moja akaenda zake juu. Ndo akasema wajaba al-audu ila al-i'tidali, itamwajibikia arudi katika itidali. Manake falau sakata, lau kwamba yeye atadondoka min al-i'tidali kabla qasdi al-huwi liwajhi, manake akadondoka kutoka katika itidali, manake hakurudi sawa sawa katika itidali, akadondoka akaenda zake chini moja kwa moja, basi itamwajibikia afanye nini? Arudi, kwa sababu haitakikani kwamba afanye nini mtu aporomoke. Wa an tartafia asafiluhu, na zinatakikana kwamba zinyanyuke zile sehemu zake za chini, ala aalihi, juu ya zile sehemu zake za juu. Manake asafiluhu ni kuanzia kwenye kiuno kushuka huku chini. Kiuno hizi zote hizi ni sehemu za chini, ndio hizo zinaitwa asafilu, chini hizi zote kuanzia kwenye kiuno. Kwa hiyo mtu akisujudu, manake kiuno chake anatakana kije juu na zile sehemu zake manake ndio zinaonekana ziko juu. Akisha na kule juu yake zile sehemu za juu ndio zinatakana ziende wapi? Ziende chini. Sasa ikiwa kwamba mtu hatosujudu hivyo, manake bado itakuwa sijida yake haijakubalika, ila kwa kuna dharura kwake ya kisheria, ndo hapo patazingatiwa kwamba huyu ana dharura za kisheria, lakini sio kwamba yeye asujudu anavyotaka yeye. Na wengine kwa sababu akili zao zimekwenda mbali sana, wakatumia akili sana, akasema ili jambo la kusujudu aliingia akilini, yani sisi sote msikitini tumesujudu, akishaingia chizi hapa anaanza safu moja moja mikwaju, viuno tumeinamisha wenyewe, kisha natoa mikwaju yani. Na hususan tena sijida yenyewe kama ya Faruki yani inakuwa ndefu kidogo, anaweza katia mikwaju safu nzima akaja safu nyingine. Sasa hizo ni akili, dini haiendi na akili. Ikienda na akili maana yake kwamba vitu vingi utakuwa unavikataa kwa sababu akili ina mapungufu. Wa akmaluhu, na ukamilifu, anasema fil asahi, katika kauli ambayo ilikuwa sahihi, wa antartafia safiluhu ala aalihi, na kwamba zinyanyuke zile sehemu zake za chini dhidi ya zile sehemu zake za juu, fil asahi, katika kauli ambayo ilikuwa sahihi zaidi. Wa akmaluhu, na ukamilifu wake, yukabbiru lihuwiyihi, asema aporomoke lihuwiyihi, anasema yukabbiru, atoe takbira lihuwiyihi, kwa kule kuporomoka kwake, maana kwa ajili ya kuporomoka kwake, bila raf'in, bila nini, bila kunyanyua mikono, manake bila rafi liyadaihi, bila kunyanyua mikono yake. Yani anasema hivyo, yani hiyo ni katika kauli ya madhhabi ya Kishafi. Lakini kama mfano umetoka katika itidali ukenda katika sijida, imethibiti mwenendo wa Mtume swalla sallam kufanya nini? Kunyanyua mikono. Sijui umefahamu? Yaani ukitoka katika itidali unaenda zako katika sijida, pamethibiti katika mwenendo wa Mtume kunyanyua mikono. Lakini yeye anasema bila raf'in, ai bila raf'i liyadaihi, bila kunyanyua mikono yake.
Na wako katika maulama wa Kishafi wakasema huyu anakusudia manake akitoka katika sijida moja kwenda sijida nyingine ndiyo manake hatonyanyua mikono. Wakasema hapana, hapo panazungumzwa sijida ya mwanzo. Kwa hiyo wao wale ashabu Shafi'i, yani ashabu madhhabi Shafi, wakatofautiana katika bila rafi. Wayadhau rukubataihi, na akaweka magoti yake. Wayadhau, yani kwamba atatoa takbira kwa ajili ya kuporomoka kwake bila kunyanyua mikono yake. Wayadhau rukubataihi, na ataweka magoti yake. Thumma yadaihi, kisha ataweka mikono yake. Na hapa vile vile kuna ikhtilafu baina ahlul ilmi. Mtume sallallahu alaihi wasallam sema la yabruku ahadukum kama yabruku al-ba'ir, asiporomoke mmoja wenu kama anavyoporomoka ngamia. Wakaishia hapo baadhi ya wanachuoni wakasema kwamba ngamia akiporomoka anaanza kuporomoka nini? Kuporomoka ile miguu yake ya mbele, kwa hiyo itakuwa ndo mikono ile. Wakasema hivyo sababu ngamia mikono yake ya mbele ni ile nini, ndio ile ya mbele. Kwa hiyo kwanza sitangulize mikono, yani ya mbele ndio mikono, ya nyuma ndio miguu. Kwa hiyo asitangulize nini? Asitangulize mikono, atangulize magoti kwanza. Wakasema hivyo, na huo ndio msimamo wa Sheikh Ibn Uthaymeen. Yeye akasema kwanza ufikie magoti, usifikie mikono. Na baadhi ya wanachuoni wa Hijazi wao wakaenda katika msimamo huo. Lakini hadithi haijamalizia hapo. Hadithi ya Mtume sallam imeendelea, la yabruku ahadukum kama yabruku al-ba'ir waliyadha ahadukum yadayhi kabla rukubatayhi, na aweke mmoja wenu mikono yake kabla magoti yake. Na ngamia hana mikono, ngamia ana miguu minne. Hakuna hata mmoja anopinga hilo. Na ndio maana wale alhukama wale, nishakuhadisieni kisa kimoja, na baadhi ya kutubul hukamai walipokuwa wanaelezea wanyama na binadamu, kutubul hukamai, yani vitabu ambavyo vinaongeza maarifa na elimu, na hususan katika mufradati za maneno. Yani ng'ombe walikaa wale wanyama wakamwona mwanadamu anakuja katika njia, na wao wanakuja, ikabidi wampishe pembeni, wakae pembeni wampishe. Mwanadamu akapita. Ng'ombe mmoja akauliza, mbona wewe umepisha sana, ni vipi? Ah, sasa mnaona huyu kiumbe hajakamilika, sisi na miguu minne, yeye ana miguu miwili tu, naona kama atatuangukia wakati wowote. Simefahamu? Kwa hiyo wanyama wanamhesabu mwanadamu kwamba hajakamilika kwa sababu ana miguu miwili. Na ili kitu kisimame sawa sawa kiwe kina miguu minne, meza na miguu mingapi? Kiti minne. Na hata nyumba vile vile ina position nne, lakini mwanadamu yeye ana miguu miwili tu. Sasa ikabidi kwamba wampishe. Sasa wanachuoni wanasema hapana, mnyama ana miguu minne, sio kwamba ile ya mbele isabiki kwamba ni mikono, na hata akiporomoka anafikia magoti kwanza, yaani ile miguu ya mbele ile anagonga magoti pap pap, akisha ndo anaanza kuja na huku chini, yaani huku nyuma yake huko ndo anaanza kushuka sasa, kwa sababu magoti ndo anafika mwanzo kuzuia. Sijui umefahamu? Kwa hiyo ni magoti na hadithi imemalizia hivyo. Sasa al-Imam Ibn Qayyim akaja akasema kwamba hii hadithi imefanywa inqilab, imefanywa qalb. Maana wanasema kwamba Mtume amesema waliyadha yadaihi kabla rukubataihi. Sasa yeye akasema hapana, hadithi imefanywa qalbu, hii ilikuwa waliyadha rukubataihi kabla yadaihi. Simeelewa? Sheikh Al-Albani akasema hapana, hadithi haina qalbu, hadithi haina qalbu kabisa, bali hiyo ni ufahamu wake. Ndo akasema wazama Ibn Qayyim, akajigamba Ibn Qayyim kwamba anna fil hadithi qalb, kwamba katika hadithi kuna qalbu, kumbe hakuna hiyo qalbu. Sijui umefahamu? Sasa na Sheikh Ibn Uthaymeen ndo akamili katika mwelekeo huo wa Ibn Qayyim. Kwa hiyo kuna ikhtilafu kubwa baina ya ahlul ilm, lakini msimamo uliokuwa sahihi ni kwanza mtu afikie mikono kisha ndo afikie nini? Afikie magoti. Yaani afikie mikono kisha ndo afikie magoti, kwa sababu hadithi imekuja kwa uwazi, waliyadha yadaihi kabla rukubataihi. Lakini ikiwa mtu amefikia magoti kabla mikono, vipi? Hapakatazwi kwake, sababu hata wamechukua msimamo wa baadhi ya ahlul ilm.
Lakini sunna mwenendo hasa kufikia nini? Kufikia mikono kwanza, kisha ndio magoti yafanye nini? Yatangulie. Na hiyo ndiyo hata fitra. Manake hata hiyo aliposema pale watartafia asafiluhu ala aalihi, manake ili hizi sehemu zinyanyuke juu, hizi sehemu za nyuma za juu zifeni ziende chini, ina maana ndio zitangulize chini kwanza. Kwa hiyo sehemu za juu ni mikono, sijui umefahamu? Sehemu za juu nini? Ni mikono. Kwa hiyo mikono itangulize kwanza ifike mwanzo, kwa sababu ndio inaenda yake chini, hata sehemu ya juu iende chini, akisha baadaye ndo za juu nazo zifanye nini? Zije zake juu, za chini zije zake juu. Naam. Thumma jabhatahu, kisha paji lake la uso, wa anfahu, na pua yake. Jabhatu na pua, vyote hivyo inatakana kwamba viguse. Wayaqulu, na aseme subhana rabbiyal a'la, aseme subhana rabbiyal a'la, utakasifu ni wa Mola wangu al-a'la, mtukufu aliye juu. Hadithi ipo katika Sahihi Muslim fi salati almusafirin. Kenda katika Sahihi Muslim nambari hadithi utakuta 871 min hadithi Hudhaifa, kutokana na hadithi ya Hudhaifa radhiyallahu anhu ambayo inazungumzia subhana rabbiyal a'la. Thalathan, atasema mara tatu. Wayazidu almunfarid, atazidisha mwenye kuswali peke yake, atasema Allahumma laka sajadtu, ewe Allah kwa ajili yako mimi nimesujudu, wabika amantu, na kwako wewe mimi nimeamini, walaka aslamtu, na kwa ajili yako nimeslim. Sajada wajhia, umesujudu uso wangu, lilladhi khalaqahu, kwa yule ambaye alikuwa ameuumba, wasawwarahu, na akautia sura, na akafanya nini? Na akautia sura. Allah akautia sura, yani huo sura. Wa huwa alladhi yusawwirukum, naye Allah ndo anafanya nini? Anakutieni sura. Na anachuoni katika masala ya taswir dhawati al-arwahi wana kauli nyingi sana, yani kwamba moving camera zile kuna kauli nyingi. Sasa baadhi ya misimamo wanasema kwamba haifai, lakini baadhi ya misimamo wanachuoni wanasema inafaa. Nimefahamu? Na akasema moving camera sio nini, sio kwamba kusawir, kwa sababu hata Allah yeye anafanya nini? Anatia sura. Sasa kutia sura maana yake ni kuitengeneza ile sura. Sasa move camera yeye hatengenezi sura, sijui umefahamu? Kwa hiyo wengine wakatoana katika usalafi kwa mambo ya kipumbavu kabisa, kwa sababu hayo ni mambo ya kijinga sana, sio elimu yani. Wakawaizibisha maulamaa kwa sababu wanaonekana katika moving camera, udamaji ukaingia ukawachukua watu wengi katika upande huo. Sasa ikiwa ni msimamo wa hawa uko hivi, basi huko msimamo mwingine wanachuoni, sijui umefahamu? Lakini sio kwa maana paambio kwamba haifai, sijui umeelewa? La, wengine wakawa sasa wanaogopa hata kwa pengine amekuja mheshimiwa rais nao wafanya kazi, anajificha hivi. Shida ya nini yote hiyo? Kaa tu ikikuchukua haina tatizo yani, na hususan maeneo ya uwanja wa ndege yani. Kwa sababu kilichokuwa kipo, kauli za wanachuoni ziko nyingi sana. Wengine wakaizibisha kina Sheikh Suleiman Ruhaili, wakaizibisha kina Abdul Razaki, kina Sheikh Sindi, kina Raslani, kwa sababu ati wanachukuliwa move camera, Fauzani. La, jambo haliko hivyo, jambo haliko hivyo. Na hususan ulimwengu huu ambao watu wanakwenda nao, mfahamu, huu ulimwengu ni ulimwengu mwingine kabisa. Yaani kwa kadri ya haja, ikiwa kwamba labda kuna nini, wala usifanye shida, usifanye, usiogope watu yani, kwa sababu watu wengi yani dini yao wana hofu ya watu, yani ogopa, sije nikachezesha radi ya nini yani, wakati kwamba wewe unajua kwamba uko katika majukumu na uko katika kadhia nyingine, sijui umefahamu. Sasa Uislamu mtu autekeleze kwa misingi yake iliyokuwa sahihi na iliyokuwa sahihi. Kwa hiyo wanachuoni katika jambo hilo wanatofautiana, wana ikhtilafu nyingi, na wala sio msimamo kwamba Wa masalafi wote kwamba ndo kwamba kamera haifai. Sio msimamo wa masalafi wote. Umeelewa? Sio msimamo wa masalafi wote. Lakini mtu kujipiga mapicha bila dharura yoyote kwamba sijui leo siku ya sikukuu nataka kumbukumbu, hayo ni mambo ambayo kwa hayafai, si sawa. Yaani wewe ukienda kupiga picha bila ya dharura yoyote, watu maana yake wanakwenda siku ya sikukuu, siku ngapi leo? Mtu anaenda kupiga picha bila dharura yoyote. Na kisha baadaye anakaa hapa tulipokuwa tumeenda kutembea sehemu fulani, au watu walipokuwa wanasoma shule tena wanakwenda mize wa mize kule, wanadanganywa uongo. Basi mtu anaona usomi ule anaandika hapa alikuweko mtu na mke mwenzake, mtu anaandika, yani anaona kama data ya maana, kumbe ni uzushi na uzandiki tu na uongo, yani watu wameutunga. Sasa kuna vitu lazima viendeshwe kielimu, vipelekwe katika masala ya kielimu. Maana zamani watu walikuwa wanapata shida kweli kweli. Sheikh Fozani vipi? Yule jamaa yule kapinda yule. Kwa nini anachukuliwa moving camera? Sijui nani kapinda yule kwa sababu anachukuliwa moving camera. Salafi gani anachukuliwa moving camera? Sallallahu alaihi wasallam. Sasa si jambo la sawa. Si jambo la sawa. Na usawa hauko hivyo. Kwa hiyo anasema wasawarahu, na yeye anotia sura. Washakka samaahu, na akapasua usikivu wake. Maanake Allah ametia sura akisha akapasua katika hiyo sura hiyo usikivu, kama mwanadamu anasikia. Wa basarahu, na uoni wake, maanake akaweka sehemu ya kuona. Tabarakallahu ahsanul khaliqin, ametukuka Allah, yeye ndio mbora wa kuumba, kwa maana yeye ndio mzuri katika wale watengenezaji, basi yeye mzuri wao Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndio muumbaji ambaye alikuwa mzuri. Na imetangulizwa samu kwa sababu samu ina fadhila kuliko basar, yani usikivu unatangulizwa kuliko nini? Kuliko uoni. Wayadau yadaihi hadwa mankibaihi, ameweka nambari mbili kwanza. Hadithi hiyo ipo katika Sahihi Muslim, pia katika kitabu Salatul Musafirin, au katika mlango unazungumzia swala wenye kusafiri, nambari ya hadithi 771. Wa Abu Daudi fi sala, na Abu Daudi katika swala nambari ya hadithi 760 min hadithi Ali radhiyallahu anhu. Wayadau yadaihi hadwa mankibaihi, na aweke mikono yake usawa mabega yake. Sio kwamba tena mtu apime, kwa sababu mtu akishambua hivyo kuna wengine wana wasiwasi. Mtu anasema sana, sema hebu nipime yani. Kwa hiyo anapima hivi kwamba hii ni sawa mabega. Sasa akisujudu anamwambia mtu hebu njoo nipime hapa, iko sana mabega, maana sitaki ni khalifu sunna. Wewe unakisia tu. Sijui umefahamu? Unakisia. Sasa kuna mtu mwingine anaswali kisha mbele yake kuna mtu, watu wanaulizana huyu vipi? Huyu tena ana mita, si kwa maana labda ana nini? Yaani kasimama na mita yake. Ile jamaa kaenda kwenye sijida tu, Allahu Akbar. Yeye anakuja anasimamisha ile mita ile. Uko right. Yeye anasema tuko right. Sijui umefahamu? Mpaka jamaa akabadilishwa akaitwa uko right. Sasa watu wauliza uko right ndo nini wewe? Mbona unaitwa uko right? Anasema kwamba zama za kijahilia hizo. Ilikuwa mtu akaenda kwenye sijida anapima manake. Amweka mtu manake anapima. Sasa anasimamisha ile mita ile. Kwamba akisha jamaa anasema uko right. Sasa hizo swala za maibadhi hizo, kwa maana mtu akiswali baadhi yao wameruhusu kwamba mtu azungumze yani. Kwa maana utakuta wengine wakiswali kama wanawake majumbani, anaweza kumzungumzisha mtu anopika jikoni na yumo ndani ya swala. Sasa si jambo la sawa. Wayanshuru asabi'ahu, na atatawanya, kwa maana ataeneza vile vidole vyake. Atatandaza, manake wayanshuru, na atatandaza asabi'ahu, vidole vyake, madhmumatan, hali ya kuwa kwamba amevikusanya, lilqiblati, kwa ajili ya kibla. Wayufarriqu rukubataihi, na atafarikisha yale magoti yake mawili, kwa maana magoti yake mawili atafarikisha, si kwa maana atagandamiza, atakusanyisha pamoja. Wayarfau batnahu, na atanyanyua tumbo lake, an fakhidhaihi, atalitenganisha na mapaja yake mawili, wa mirfaqaihi, na mirfaki zake mbili, an jambaihi, atazitenganisha kutokana na mbavu zake, fi rukuihi, katika rukuu yake, wa sujudihi, na katika sijida yake. Watadhummu almar'atu walkhuntha, watadhummu almar'atu walkhuntha, na atajikusanya mwanamke na yule khuntha. Hapa wengi katika watu wa Kishafi wamekwenda katika mweko huo kwamba mwanamke akiswali atajikunja kunja, atajikusanya, hatojitawanya kama mwanamme, lakini kwamba hayo ni madhehebu ya Kishafi, bali mwanamke akiswali ataswali kama ambavyo alivyokuwa akiswali mwanamme. An-nisa'u shaqa'iqur rijal, Mtume sasa anasema innama an-nisa'u shaqa'iqur rijal, hakika wanawake ni wenza wanaume katika sheria, hakuna tofauti isipokuwa zilizokuja dalili zikaonyesha kwamba hili jambo linawahusu wanaume tu na hili jambo linawahusu wanawake, bali swala wanoswali wanaume ndio swala hiyo hiyo wanoswali nani? Wanawake. Swala alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio hivyo hivyo anavyotakiwa swali mwanamme, na hivyo hivyo ndo anatakana swali mwanamke, hakuna tofauti. Ummu Darda ambaye yeye alikuwa akiswali kama vile ambavyo alivyokuwa anaswali wanaume, simefahamu. Na wanawake wengine wa kiswahaba walikuwa wakiswali kama ambavyo wanaswali wanaume. Kwa hiyo ni masala ambayo ya madhehebu ya Kishafi ambayo imekwenda katika upande huo, kwamba mwanamke atajikusanya jikusanya. Kwa hiyo mwanamke manake akionekana swali jipinda hivi, na ndio maana wengine wakawaona kwamba kanga ni vazi zuri la kuswalia, kwa sababu akijifunga hivi anakuwa kajibana mwanamke, sijui umefahamu. Kwa hiyo ndo wakasema kanga ni vazi zuri la kuswalia, lakini kanga si vazi zuri la kuswalia. Sasa mwanamke atakana ajikunje kunje, ajibane bane, si jambo la sawa. Swala ataswali pahala ambapo pasijida atasujudu kama vile ambavyo Mtume swalla sallam alivyofundisha, alivyosujudu. Na kwa sababu Mtume swalla sallam amefundisha, hakutenganisha kwamba jamani, nye hivi ninavyoswali mimi nitaswali nyinyi wanaume, ikiwa wanawake wao watafanya kadhaa. La, hajasema hivyo Mtume swalla sallam. Kwa hiyo si jambo la sawa. Wal khuntha, na khuntha. Khuntha ni yule ambaye mwenye jinsia mbili, ya kike na ya kiume. Na wako ambao walisema kwamba kuna khuntha mushkil na khuntha ghairu mushkil, lakini alhasil kwamba khuntha inawezekana ikawa hali zake zote mbili zikawa zinafanya kazi, ya kike na ya kiume ikawa inafanya kazi, lakini moja ikawa ina nguvu zaidi ya nini, ya kiume mathalan, lakini ya kike vile vile inafanya kazi kidogo kidogo. Sasa huyu atanasibishwa na wanaume ikiwa ile wanaume ndio ina nguvu zaidi. Kwa hiyo hata mavazi yake atatakana kwamba avae mavazi ya wanaume, na ikiwa ya kike ndio ina nguvu zaidi kuliko ya kiume, basi ndio atavaa mavazi ya kike. Na ikiwa kwamba ndio yuko katika hali kama hiyo, wale watu ambao walikuwa na mtu wa sampuli kama hiyo na mtu akampenda, basi anatakana umwekee wazi, sio anaingia ndani kashaoa anamkuta vipi huyu bwana mwezesha mwanamume mwenzangu. Yani ikiwe wazi kwamba mie ni khuntha, sio umefahamu? Manake na nini mbili sasa, basi bwana, simuelewa. Na bila shaka mtu mara nyingi anaweza akasema basi, au anaweza akasema vipi? Kwa sababu mtu asijitie katika nini, sema asalafi sisi hatu nini, sisi watu wa sunna bana. Hapana, yani mtu unatakana uchague kitu ambacho chukua ndicho na kinachokuridhisha nafsi yako. Usije ukasema manake hatakani tutie aibu. Hiyo sio kutia aibu. Wewe umebainishiwa jambo, basi wakati nafsi yako haipendi, sema hili sendani nalo hili. Usije ukajilazimisha ukasema wacha mimi ni nini tu nimstiri, sasa atastiriwa na nani huyu? Kasi mimi. Baadaye ukifika kule tena unaonekana unalia tu wakati wote uko msikitini, watu wakikuuliza vipi cha Mungu, kumbe sio cha Mungu bana, unalia leo ambao uko nyumbani kule. Simefahamu? Hakisha unatoka pale kwa hasira unakwenda kwa wazazi wako, sitaki ndoa mimi, sitaki tena ndoa. Vipi? Sitaki ndoa mimi. Kumbe kuna vitu ambavyo umekutana navyo kule. Sasa wale ambao walikuwa wanajua kwamba binti yao ana hali hiyo, ni vyema wakafanya nini? Wakaieleza, ili watu wakafanya nini? Akapata mtu yeye mwenye kukinai kwamba kama kuna hali hiyo haya, na wala asisubiri kwamba jamaa akashakata mahari, kwa sababu wengine sema tukisema sasa hivi hawa watapindisha hawa watu nini hawa, tusubirie mpaka mahari yashakatwa.
Kisha baada hapo sasa ndo tutamwambia kama mmoja yeye aliambiwa hivi, lakini yeye sio alikuwa khuntha, yeye alikuwa kwamba ni mlevi huyo jamaa. Sasa wale washaenda kuposa, mahari ashakatwa, ndio wanakwenda kumwambia tena, wamemfuata yule binti yenyewe, wale wa upande wa wanaume, dada zake, mama zake, wakachukuana kwenda kumwambia yule binti mwenyewe, yani tume nini, naona kwamba utapata shida kwa sababu mtoto wetu kadha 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 kadha, na kashalika watu harusi wiki inayofuata. Basi akasema tawakal kwa Allah, akatawakal kwa Allah, akaingia katika ndoa. Basi akawa anamuhimiza yule mwanamume, anamuongoza ache ulevi, anamuongoza swali, anamuongoza mpaka Allah akampa taufiki, akawa yule mwanamume akawa akaacha kulewa, akawa mswalihina, akahudhuria madarsa, akawa mtu mzuri sana. Lakini hiyo ni nadra, na sio kwa sababu mfano huo kwamba mtu tena akishaomba hivyo aingie, la, bali mtu kiletewa sifa ambayo unajua kwamba hii mimi sijaridhika nayo, basi bora hata kuahirisha mtu naruhusika kuahirisha, sababu tayari na kwa nini. Na baadhi ya wakati watu wanatumiwa picha tu,